Kwanza nashukuru wajumbe wameweza kutendea haki mkutano huu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Unaweza ukaona ajenda zote zimewasilishwa na ajenda zote wajumbe wameweza kuzipitisha. Hili ni jambo kubwa na ni miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuishi nayo. Ni mambo katika mambo kadhaa ambayo yamo katika utekelezaji wa utawala bora. Mkutano mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu ni mambo katika mambo ambayo yapo katika utekelezaji wa utawala bora. Unaweza ukaona vilabu vyote vinakutana, unaweza ukaona vyama vyote vya mikoa vimeweza kuwa sehemu ya mkutano, unaweza ukaona vyama vishiriki vile vimeweza kuwa sehemu ya mkutano. Jambo kubwa ni kuona namna gani ambavyo wanaongea masuala ya mpira wa miguu, ni namna gani ambavyo tunaweza tukatoka hapa tukafika pale ambapo kila mmoja anaweza kutamani kuweza kufika. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Nimpongeze Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu pamoja na Katibu Mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa kazi kubwa wanayoifanya wiki in wiki out katika kuhakikisha kama nchi tunapiga hatua katika eneo hili la mpira wa miguu. Na sisi sote ni mashuhuda. Unaweza ukaona Tanzania leo hii kwa Afrika, ukiondoa nchi zile za Northern Africa, tumekuwa kimbilio la nchi nyingi, tumekuwa kimbilio la mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi kwa kweli ni mshukuru Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu na katibu mkuu wake kwa jinsi ambavyo wanavyotekeleza kwa vitendo kile ambacho kila mmoja anatamani kuweza kufika kule ambapo tunatamani kufika.
Tumesikia moja ya ajenda mbalimbali zimejadiliwa, lakini tunajiuliza ni namna gani miundombinu ya mpira hasa kwenye ligi yetu ambayo imezidi kuwa bora tunakwenda kuongeza VAR pengine siku za usoni, lakini kuna viwanja vingine vitakosa kama hicho kutokana na ubora. Hili kama bodi mnalizungumzaje? Wadau wameanza kulijadili, sasa tukajikuta tunaweka VAR kwenye uwanja mmoja tu, maeneo mengine watu wanakosa haki. Hili likoje?
Waswahili wanasema safari moja huanzisha nyingine. Kitu cha kwanza tushukuru kwamba juhudi ambazo Shirikisho la Mpira wa Miguu wanazifanya wenzetu wa CAF wameweza kutambua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wamejaribu kuonyesha kutuunga mkono kwa kutuletea VAR ni kitu kikubwa. Kama ulivyosema tunaanza na uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ni uwanja ambao unakidhi hayo matakwa ya kuwa na hizo facilities za VAR, lakini kama alivyosema Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu kwamba huo ni mwanzo, viwanja vingine vitafuatia. Unaweza ukaona juzi Mheshimiwa Rais wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Mwinyi amezindua rasmi uwanja wa Amani. Kwa hiyo unaweza ukaona nao huko mbele tunapokwenda utakuwa sehemu ya vitu vya aina hiyo, kuwa na VAR na vitu vya aina hiyo. Lakini kama unavyojua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameelekeza viwanja viweze kujengwa. Tunajenga kiwanja kipya pale Dodoma, tunajenga uwanja mpya pale Arusha kwa ajili ya maandalizi ya AFCON, lakini ameweza kuidhinisha maboresho ya viwanja hivi tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ndani ya hii miaka miwili mitatu tutakuwa na viwanja ambavyo vinakidhi matakwa hayo ya kuwa na miundombinu hiyo ya VAR na miundombinu mingine. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba tunawashukuru wenzetu wa CAF kwa kutupa hizo VAR. Kwetu sisi ni hatua kubwa katika kuelekea kuendeleza mpira wa miguu. Kwa hiyo nirudie tena kusema kwamba safari moja huanzisha nyingine. Baada ya uwanja Benjamin Mkapa, ni imani yangu viwanja vingine vitafuata, lakini msingi wake mkubwa ni kuona namna gani ambavyo michezo yetu inachezeshwa katika mazingatio yale ambayo kila mmoja anatamani kuweza kuyafikia.
Maoni yangu kwanza nikushukuru, lakini nikirudi kwenye maoni ni kwamba mkutano mkuu umetupa mwanga ya wapi tupo na wapi kama nchi tunataraji kufika. Kwa hivyo imetupa mwanga, imetupa njia. Kila mkoa, kila chama cha soka cha mkoa kimejua sasa wapi tutaanzie ili tufike pale ambapo kwenye hotuba ya rais wa TFF alioitoa tumepata kuona msingi wake. Unajua rais wa TFF anapotoa hotuba yake, maana yake ndio inakuwa kama roadmap kwamba njia tunayotaka kupita ni hii kufikia sehemu ambayo tunahitaji kwa mwaka 2024. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake aende sasa akafanye kazi ambayo anahitajika kuifanya ili tufikie katika lile ambalo limedhamiriwa.
Hili la VAR pia limetajwa katika mkutano huu. Ujio wa VAR utakuwa na mchango kwa kiwango gani katika soka letu?
Mchango utakuwa mkubwa sana. Investment kwenye soka letu itakuwa kubwa kwanza. Watu kwa sababu wataona sasa hivi mpira sio masiara na mpira ni shughuli ambayo siku ya mwisho hakuna mtu ambaye anapata ushindi bila haki, hakuna mtu anayepata ushindi kiholela. Maana yake VAR itakuwepo na kama jambo ni haki yako utapata, na kama jambo si haki yako hautapata. Kwa hiyo itakuwa na mchango mkubwa sana katika mpira wetu kama ambavyo tunaona katika nchi nyingine. Angalau VAR sio kwamba ni perfection ya 100%, lakini itatusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.